Wagwan, watoto wa Oga Obinna wawili, that is Ada na Lola, wamechukuliwa na mama yao. Mama yao mazee na cheki amebambika sana akiwa hapa hivi kwa TikTok yake account inaitwa Mama Ada Lola, anasema, "Finally I had full custody of my kids after being denied for years." Story ni ati huyu Mama Ada Lola huyu anakuanga ni madama kwa Mayolo, lakini sasa finally ameshapata chance ya kuchukua wajunia wake, so itakuwa nenda Mayolo na wajunia wake, si ndio? Aidhuru sasa mazee, nikiangalia reactions hapa ndasoma tu comments tatu zenye zinakaa different, nimezievaluate zote ziko over 1500 comments eh. Lakini mtu wa kwanza hapa hivi anasema, "Truth be told, Obinna is a good dad na haikuwa na haja yoyote ya kuchukua mtoto from kwake." Hiyo ni comment nasoma. Kuna wasa wana reply wanaambia huyo mwenye anasema hivyo that at the end of the day mama ya watoto ndio mwenye anakujanga anajua ile kitu yenye kabisa kabisa kabisa, yani ili happen katikati yao, yani mama ya watoto ndio the best person wa kukua na mtoto. Alafu kuna mwingine ako hapa hivi mazee anasema ati bora huyu mama asikuje kuleta mambo ingine baadaye. That is, unajuanga mazee kuna kuanga na madramas mingi. Then kuna mtu mwingine ako hapa anaambia mama Ada Lola ati yeye ni kisirani if hii ndio kitu anaweza post kama mzazi. Si unajua mazee amekuja akapost, "Finally I had full custody of my kids after being denied for years." So sijui huyu Bazenga anaona mama Ada Lola angeandikaje. Kuna vile hii wording ya mama Ada Lola unacheki ingekuwa any better. Alafu saa mazee kuna timu ingine bigi kwa hapa hivi mazee ya ikiambianga mama Lola zile za umefanya poa kuchukua wajunia wako, mi pia ndio niko mahali najaribu kupigania wajunia wangu, yani tuongoze tu kwenye hii safari ya kukuwa na watoto wako wewe mwenyewe mazee, si ati wako ile pande ingine enye ni ya baba. But nyi mnachekiaje? Mi mwenyewe nikijudge mazee, well, unajua huwezi jua kabisa nini ilifanyikanga katikati ya watu, but so on the face value mi nadhani Obinna amekuwa akifanyanga kazi mzuri na wa junior, but equally pia wa junior wanakaa wamebambika wakikuwa na mokoro wao, aidhuru. Lakini kuna pia mahali nilishangaa, niliona mokoro wa watoto ni content creator hapo hivyo kwa TikTok profile yake ameandika content creator, so sijui kama tutakuwa tunaona akina Ada na Lola kwa mneti moving onwards ama aidhuru letu jicho.